Mtazamaji wa Global TV, huzuni bado imetanda nyumbani alipokuwa akiishi marehemu Baba Wawili. Baada ya siku ya jana, watu wengi wakidhani kwamba mwili ungefika hapa nyumbani kwa ajili ya heshima za mwisho na kwenda kupumzishwa kwenye makaburi ya Site, lakini ikawa sivyo kama walivyotegemea waombolezaji wengi ambao walijitokeza hapa alipokuwa akiishi marehemu. Nini kinaendelea hapa msibani? Kana mimi kuweza kufahamu kisa na mkasa wa tukio zima ambalo limegusa mioyo ya watu wengi na kuweka taharuki kubwa, baada ya wengine kusema hivi na wengine kusema hivi kuhusiana na kifo cha Baba Wawili. Nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi na mimi naitwa Gabi Mtanzania.
Majina anaitwa Hassan Ramadhani Harash, mwenyekiti serikali ya mtaa Kilimahewa.
Pole sana kwa msiba huu mzito.
Asante sana.
Leo ni siku nyingine ambapo siku ya jana ilitakiwa kwa mujibu wa mke wa marehemu walidai kwamba wangepata bahati ya kuzika jana. Labda nini ambacho kilisababisha mpaka mwili huu usiweze kufika na ukaenda kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele?
Ni kweli jana ingebidi tupate mwili wa marehemu kwa ajili ya mazishi, lakini kilichosababisha tukose mwili jana ni kutokana na process za vipimo, kwa sababu mwili ulitoka Temeke hospitali na kuelekea Police Barracks kwa ajili ya vipimo zaidi kutokana na aina ya kifo chake kilivyotokea.
Na mpaka sasa hivi labda nini ambacho kinaendelea, labda baada ya vipimo, utaratibu gani ambao utachukua na muda gani ambao labda mwili utafika hapa nyumbani kwa ajili ya kuweza kwenda kupumzishwa?
Mpaka sasa hivi nadhani tupo vizuri kwa sababu tayari mwili umeshachukuliwa vipimo. Sasa hivi tupo katika hatua za kuandaa kwa ajili ya kuchukua ili tuende kwenye maziko.
Hali ya hapa nyumbani tangu jana mpaka leo ikoje, labda kwa jinsi ambavyo umeona wewe mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kilimahewa?
Hali hapa nyumbani mpaka sasa hivi ni huzuni, masikitiko, lakini kiusalama hali ipo vizuri, hali ipo shwari. Bado wakazi wa hapa wanaendelea kufanya subira ili mwili upatikane kwa ajili ya kwenda kumzika ndugu yetu.
Jana tulizungumza vitu vingi ambavyo kati ya vitu ambavyo tulizungumza ni pamoja na anayetuhumiwa kwamba aliondoka na huyo marehemu na aliporudi marehemu alirudi akiwa hoi ajitambui, kwa maana ya mwenye nyumba. Labda ulipata bahati tena ya kuzungumza naye, na kama ulizungumza naye mazungumzo yalikuwaje?
Kiuhalisia tulijaribu kufanya mawasiliano, lakini ile namba ambayo nilikuwa naongea naye mwanzo sasa hivi haipatikani. Kwa kifupi mawasiliano hakuna, na mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote ambayo tumeipata dhidi yake.
Labda ndugu wa mwenye nyumba yoyote ambaye labda anafahamika hapa, labda ashai kufika kwa ajili ya kuja kuwafariji wafiwa au chochote ambacho kimetoa kama taarifa kwako mheshimiwa mwenyekiti?
Kiukweli hakuna ndugu wa mwenye nyumba mpaka sasa hivi aliyefika, lakini pia hata ndugu wa marehemu, kiuhalisia ni kwamba msiba tumeubeba sisi serikali ya mtaa. Yaani
Ukisema hata ndugu wa marehemu hapo una maana gani?
ndugu wa marehemu mpaka sasa hivi ushirikiano ni mdogo, yupo ndugu yao mmoja tu, lakini kwa upande wa kwao Moshi hakuna mawasiliano yoyote. Kadri tunavyojaribu kufanya mawasiliano yamekuwa ni magumu, kiuhalisia hawaonyeshi ushirikiano, na ndio maana sisi kama serikali ya mtaa tukaamua msiba tuubebe ili twende tukamhifadhi mwananchi wetu.
Labda kabla ya umauti wake kulikuwa na sintofahamu, kutokuelewana na ndugu zake, au ni chanzo hiki tu ambapo msiba umekuja kwa ghafla na hali ambavyo imetanda kwenye masikio ya watu na macho yao ndio inasababisha ndugu asishiriki kwenye msiba huu?
Kwa habari ambayo sio rasmi, inaonekana kidogo kulikuwa na mawasiliano mabovu baina ya marehemu na familia yake. Hakukuwa na ushirikiano wa karibu. Nadhani hilo ndio kubwa.
Na kama umepata bahati ya kuzungumza na mke wa marehemu na watoto, labda wanasemaje?
Kwa mke wa marehemu, tuseme zaidi mke wa marehemu kwa sababu watoto wa marehemu bado ni wadogo, lakini kwa mke wa marehemu yeye ametupa go ahead ya kuhakikisha kwamba tumstiri mume wake, kwa sababu hata yeye kila akijaribu kufanya jitihada ya kuwasiliana na ndugu wa mumewe, mawasiliano yamekuwa ni madogo, na hivyo ametoa idhini kwamba tuendelee kumstiri mume wake.
Wewe ni mkuu wa usalama mtaa huu wa Kilimahewa na unaishi vizuri na wananchi wako. Kwa jinsi ambavyo umefanya tafiti kwa wananchi wa maeneo haya, kwa maana ya majirani, wanasemaje kuhusiana na kifo hichi cha marehemu Baba Wawili?
Kiuhalisia mimi kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika eneo hili, wananchi wamesikitika sana kwa aina ya tukio jinsi lilivyokuwa, na hasa ukizingatia historia ya marehemu, alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu ambaye hakuwa na magomvi yoyote, lakini pia ni mtu ambaye kwa kifupi alikuwa ni mtu wa Mungu, lakini ni mtu ambaye alikuwa anaishi vizuri sana na majirani wenzie.
Na tukio hili ambalo labda limesababisha yeye kurudi akiwa yuko hoi na ajitambui na kurudishwa na huyo mwenye nyumba, lishawahi kujitokeza kwenye mtaa wako? Na kama lilijitokeza ulisovu kiasi gani, na ni tukio la ngapi hili?
Hapana, kwa tukio la aina hii, hili mara kwanza. Hii ni mara ya kwanza.
Kwa marehemu labda kuwa na tatizo lolote kwenye mtaa wako na ikafika kwenye ofisi yako?
Hapana, kwa marehemu hakuna historia ya matatizo katika ofisi yangu.
Na tulifanya vipimo, umesema kwamba vipimo vimefanyika hospitali. Natamani kufahamu pia majibu ya vipimo yamebaini nini, kwamba marehemu alipigwa, aliwekewa sumu, alitikiswa ama imekuwaje?
Kwa majibu ya vipimo bado hatujapewa. Nadhani taratibu za jeshi la polisi bado wanaendelea na vipimo zaidi, watakapomaliza watatupa taarifa.
Kama mwenyekiti, una lipi la kuzungumza hasa na wananchi wako katika masuala mazima ya usalama katika mtaa wako?
Kikubwa ambacho naweza nikaongea kwa wananchi wangu ni kwamba kuheshimu sheria. Hata pale utakapoona kwamba kuna mwananchi mwenzio amekosea, basi ni vema ukafuata utaratibu wa kisheria kuliko kujichukulia sheria mkononi. Mwisho wa siku zinatokea sintofahamu kama hizi. Vema umeona kuna mwananchi mwenzio amefanya uhalifu wowote, vipo vyombo vya polisi, vipo vyombo vya usalama, lakini pia tupo sisi serikali ya mtaa, ni vema aje kutoa taarifa, alafu tushauriane namna gani ya kuchukua hatua, lakini nawashauri wasichukue sheria mkononi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.